Mzee wangu, moja kati ya ombi ambalo nilileta kwako, moja kati ya ombi ambalo nilileta kwako wakati wa kampeni zangu, niliahidi soko litakalojengwa Kipampa na litaitwa Wasafi Night Market.
Ndio. Sawa. Sawa.
Sasa mzee, umma ndo huu.
Ndio.
Wengine walisema Baba Levo anaongopa, Diamond hawezi kuweka hela.
Ndio.
Naomba uambie ndugu yangu, tunaanzaje? Ni unanitoaje mzee wangu?
Okay. Kigoma oye! Baba Levo oye! CCM oye! Rais Samia oye! Baba Levo, tangia mwanzo nimekwambia ulipo wewe mimi nipo. Naanza na kuweka milioni 100, itatosha?
Yeah, inatosha mzee wangu.
Nianze na milioni 100.
Nipe milioni 100.
Milioni 100 itatosha kwanza.
Yuko wapi diwani wa Kipampa? Diwani huyu hapo akata mwenye soko lake.
Mheshimiwa Diwani.
Wasafi Night Market. Wasafi Night Market.
Mheshimiwa Diwani, Baba Levo kanaambia nimelipokea, na kwa kuanza Baba Levo namwahidi milioni 100 kuanzia kujengwa ili Wasafi.
Ianze kujengwa, yes.
Na mimi sema kitu kimoja.
Yeah.
Kabla hata kuja, naongea na Baba Levo, nimwambia Baba Levo, kabla sijafika naambia unataka tuanze na rasha rasha gani huko ili watu wasione unakuongea bla bla. Hatuna bla bla si. Nikamwambia, akasema tukianza mwanzo mtu asije akaona kama unataka kutoa rushwa. Hapa nyumbani kwetu. Nikamwambia kama soko tutaleta hela soko hapa nyumbani kwetu. Hapa nyumbani sisi watoto wa Kigoma. Baba, ikogo hivi?
Watu wa Kipampa, Wasafi Night Market tumepata milioni 100 kutoka kwa Diamond Platnumz, hela ya kuanzia. Simba, Simba. CCM oye!
Kigoma, Kigoma. Mimi nataka niseme kitu kimoja Kigoma. Oya we, usiongeongee. Oya Wasafi Market. Ukija Kigoma, kwa Baba Levo, kama unampenda kweli, akitaka miradi, au usiongeongee, usipeleke maua, usiahidi sana. Ukikutana na watu hata kama wako mbele, hebu zitoe mfukoni, wapati.
Mzee Lukuga eh.